Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi, mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ali Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama Ali Kiba, na mnajua mahaba yangu kwa Ali Kiba. Yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa? Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine mtapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habash. Utaki mbishi, njoo Clouds uulize. Mimi ndio mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa ananishinda marehemu Gardner G Habash, baada ya kutangulia mbele ya haki, manake
Top
top nimebaki mimi, na nikitangulia mbele ya haki mtaangalia mwingine nani ambaye atakayelisa. Ukisema hivyo this is business. This is business. Mimi sasa hivi nakwambia ni mfanyakazi wa Clouds na ninalipwa hela nyingi, mpaka wafanyakazi wenzangu wananionea wivu pale kwa sababu nalipwa hela nyingi. Mimi ni mtangazaji wa Clouds. Ndio maana nikakwambiaje, sawa sawa mtu akiniletea proposal, yani sitaisoma. Nitaisoma, nitaangalia. Nitaambia nipe milioni 50. Kama nakupa 50 mimi ni nani? Kumwangalia Manara na Zai leo watafanya kituko gani hapa kwetu? Kumwangalia Manara ameamkaje na Bizai. Alafu kutoka hapo yuko comfortable tu, maisha yanaendelea. Mtu yuko wazi anaweka bando la shilingi 10,000 aingie YouTube aone uongo wa Mwambino. Na anakaa yupo comfortable. Lakini mtu hayuko radhi kutia pesa yake kutafuta right information. Huu ni ugonjwa mzito sana sisi wa Afrika, lakini wa Tanzania ndo tuko nyuma zaidi. Bora wenzetu wa Kenya wamepiga hatua. We have to look for the right information guys, mabibi na mabwana. Huyu bwana amekuja toka jana. Mimi nilitegemea kwenye DM yake nitakuta, kwa sababu page yake ukiingia najieleza, unaona kwa sababu ni mfanya biashara. Kwa hiyo nilitegemea kwenye page yake, kwenye kurasa yake nitakutana na information, labda mtu anauliza, bwana, my brother, what are you doing? I see you with expensive life. I see you, naona unatoa information, kuna mareti michoro michoro umeweka kwenye page yako, ups and down, mara nini mara nini. Kwa hiyo ningetamani kukuta message kama hizo. Niulizeni message ninazokutana nazo. Yaani nimeingia kwenye DM yake nachungulia message. Mungu ameturoga, Mungu ametujua. Sijajua ni Mungu au tunakama gani. Unakutana na message kama official na yule. Baada ya muulize vitu vya msingi, you are welcome. You are welcome. Amekuja anajua mwenyewe nikajibisha ati you are welcome. Mimi nikamwambia nai. Wewe ni mfanyabiashara. This is an opportunity to you are welcome. Twiga tupo. Ana utwiga gani? Unaperuzi unakutana na DM za watu, unaona huyu yupo kwenye mahusiano. Unajiuliza huyu yupo kwenye mahusiano, ana DM tajiri, anataka nini? Sasa kuna mtu unakumbuka jana pale nikwambia nipe simu yako nijibu DM. Nikaanza kukuta DM, unakuta Mungu, unashika kichwa unasema Mungu wangu. Huyu nikimtaja mahusiano yameharibika hapa. Alafu mtu yuko open. I am here to help you. For what? Mwingine anambia room namba ngapi? Imagine mtu afia simu kama. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu, wakina dada, wakina kaka, tutafute information sahihi. Tusitafute information ambazo si sahihi, ili tuweze kupiga hatua. Huyu bwana anaishi expensive life. Pita kwenye page yake unaweza ukajifunza. Lakini sio jambazi, sio mhujumu uchumi. Anaamka saa 12 Dubai kule tuna nabidi niseme ndio utaratibu, kwa sababu mimi na mimi sasa hivi soon nitaweza kuishi Dubai. Dubai utaratibu wetu huwa tunachelewa kuamka, si ndio? Tunaamka saa 7, saa 8 kutokana na weather ya kule tofauti na kwenu huku.
Then siku kuna joto sana, kwa hiyo tunalazimika kuamka saa 7 labda ndio unaamka unakoga, saa 12 ndio tunatoka. Lakini kule tukiamka sasa sisi, kwa sababu ndani tunatumia ma AC sana kule, kutokana na hali ya hewa yetu kule ni joto. Kwa hiyo tunaanza kuingia, huyo ukiamka asubuhi unakuta ukimfuata room kwake yuko kwake, unamkuta yuko kwenye makompyuta tu anaangalia, bwana, leo paundi imepanda bwana, leo dola imepanda, leo ni siku nzuri ya kufanya biashara. Unajiuliza what kind of business? Ngambia no, naona hapa unaambia rate leo ni, na kama uko ukiwa dola yako unaenda benki utauliza rate shilingi ngapi? Ndio tunapoulizaga. Ile ndio trading sasa. Ile ndio trading. Ukiona rate kubwa utachange, ukiona rate ndogo unakata dola yako mfukoni unalala, si ndio? Likewise naona kwa nikaona kitu anachokifanya cha msingi, ila kitu viwili ni kuombe Ibrahim Nana. Cha kwanza ujenge huku, cha pili oa huku. Oa nyumbani na maana yangu. Oa nyumbani na maana yangu. Ili.